Poa dada.
Mzima.
Kama kawaida.
Nakuona na uzi wako wa Simba.
Kama kawaida nimefuata burudani na burudani nimeiona ise Yanga na balaa.
Burudani umeiona hujaiona?
Na niliwaambia anayeshinda leo ana advantage ya kuchukua ubingwa na leo inaonekana.
Ana balaa. Inaonekana kabisa. Lakini watu wamekuwa wamemlaumu sana kocha. Vipi kwa upande wako?
Kocha wa
Nani, I mean referee wa mchezo wa leo.
Refali game ilimshinda uwezo. Game ni kubwa, refali amepambana kadri ya uwezo wake, lakini Yanga amepata matokeo. Kwa hiyo tuwapongeze tu wote kwa pamoja, wameonyesha mchezo mzuri.
Wewe shabiki wa Simba, mtani wako unamuonaje na muda sio mrefu mnaenda kukutana naye?
Yanga kama akija hivi kwetu, kazi tunayo. Sure.
Mchana unajulikana sana kwa wanasema ukweli, lakini wenzio wanasema kama unaiponda timu yako.
Kaka, dada yangu mimi siipondi timu yangu, lakini anachokifanya Yanga kiko wazi na kinaonekana. Azam ameingia katika ubora wa hali ya juu, lakini kashindwa kupata matokeo leo hapa. Anapiga Yanga anachomoa, anapiga Yanga anachomoa. Ilikuwa sio poa mzee.
Kwa hiyo alichozidiwa leo Yanga nani Azam ni ubora.
Oye, ubora wa wachezaji, ubora wa wachezaji.
Mwisho wa siku Aziz Ki anaendelea kuimprove. Ni mchezaji wa aina gani kwa?
Aziz Ki ni mchezaji bora tangu anakuja nchi hii, alionyesha ubora wake na anaendelea na anaendelea na ataendelea. Mimi kwangu ni mchezaji ninayemkubali sana.
Mwisho anaweza akapata labda tuzo baada ya
Ni kiungo bora, ni kiungo bora, ni kiungo bora.
yupo Clatous Chota Chama.
Bado hajafika level hizi. Chama ameshapotea sasa hivi.
Nasemaje mchana?
Utawala wa Chama ushakufa. Sasa hivi ni Aziz Ki.
Umemaliza na Aziz.
Tutamwimba sana.
Simba ndio nakuangalia ujue.
Hatari, hatari. Hatari. Anayafasi anaonekana anakuwa na msaada timu inapozidiwa.
Kwa leo mchezaji mkubwa huamua mechi kubwa.
Nani? Nani? Nisikize, sikiza. Sikiza alikao.
Turudi bado, twende huko. Anaenda wapi? Mechi bado, twende huko. Twende huko.
Sikia.
Unaenda wapi sasa? Dakika 85 unaenda wapi?
Kaka nayaona huko ndani anatisha.
Yapi twende bado wewe.
Yanga
Bado hujayaona, sio wewe bado hujayaona.
yaani sikiza. Sikia, Yanga ina balaa.
Inabaki dakika 2.
Twende wewe bwana Mchome, ulikuja umeenjoy kile ulichokiona.
Aisee, kwanza mpira ulikuwa mzuri. Kwanza nimefurahi. Yaani Yanga ameonyesha quality kubwa sana.
Sasa unamwona yupo shavu njoo ukaembea.
Yanga ameonyesha quality kubwa sana ukilinganisha na Azam. Ingawa Azam alionyesha angalau kwa upinzani, lakini Yanga leo ameonyesha ubora wake. Yanga ameonyesha ukubwa wake na hichi ndio tulichokitegemea. Na mimi niliamini kabisa leo Yanga lazima ataondoka na pointi 3, na leo ameonyesha ukubwa wake Benjamin Mkapa. Timu iliyo kubwa lazima iwe na wachezaji wenye maamuzi, iwe na wachezaji wakubwa. Aziz Ki leo ameonyesha yeye ni mkubwa. Angalia alichokifanya uwanjani. Goli 3 mwanaume, timu imezidiwa, kaibeba mabegani. This is Yanga. Yeah.
Chama, mashabiki zako wa Simba walikuwa wanadhania labda kama vile Yanga atakuja kuwa mchekea kwa sababu ameshafungwa na EF, pengine ataingia na jeraha la kufungwa tena na Azam. Unadhani Yanga wamewini wapi hasa kwenye mchezo wa leo?
Yanga amewini kila sehemu kuanzia nyuma hadi mbele. Quality ya wachezaji imeamua matokeo. Ubora wa wachezaji alionao Yanga ndio umeamua haya matokeo ya leo. Quality ya mchezaji mmoja mmoja ndio imeamua haya matokeo. Ukimwangalia Yanga alivyoanza, anapigwa anachomoa, tena anachomoa mtu mmoja. Na ndio maana niliwaambiaje, anayeshinda leo ndiye bingwa wa NBC na tayari bingwa kaonekana.
Kwa hiyo ina maana Yanga tayari
Hujayaona sio wewe bado hujayaona.
Yanga ina balaa.
Ali ali ali, njoo bwana.
Katika mechi ya leo, kiukweli Yanga ni bingwa.
Bado hajacheza mechi lakini na Simba huyo.
Simba hana uwezo wa kumzuia Yanga huyu. Wewe acha masiara, huu ni moto wa kuotea mbali.
Mchome.
Nisikilize, angalia quality aliyoonyesha. Angalia wachezaji walipoperform moja moja. Unaamini kweli Yanga kuna kitu anakihitaji.
Kwa hiyo ina maana hata kina Chama hawezi kuwasumbua Yanga kweli?
Chama hawezi kumsumbua Yanga. Ukiangalia quality ya wachezaji wa Yanga na quality ya wachezaji wa Simba huwezi kulinganisha. Yanga na wachezaji ambao wanajituma, wanamwagika jasho kwa niaba ya timu yao. Na unaangalia leo Aziz Ki alikuwa tayari kufa uwanjani kwa niaba ya point 3.
Kwa hiyo unadhani kwa matokeo hayo unaweza kusema kwamba ile mijadala kwamba kati ya Aziz Ki na Chama nani bora inaweza ikafutwa kwa siku ya leo?
Yaani ishafutika, Aziz Ki ni bora. Nisikilize. Yule jamaa hachezi na jukwaa. Yule jamaa anacheza mpira, jukwaa ndio mnamshangilia. Na hiki ndio kitu nilichokuwa nasema.
Wachezaji wa Yanga hawachezi na majukwaa, wanacheza mpira, jukwaa linashangilia. Unaona kilichotokea, Yanga kafungwa na bado ameonyesha ubora alionao.
Kwani kuna watu ambao bado wanacheza na majukwaa kwenye timu zingine?
Wewe hujaona kwenye mechi zetu, hujaona kwenye mechi zetu wachezaji wetu mabisho, na ndio maana nilikuwa nasema wana kitu cha kujifunza kwa wachezaji. Jitihada na uwezo binafsi umeamua matokeo ya leo.
Kwa hiyo ina maana wachezaji wa Simba wajifunze kwa Yanga.
Jitihada kujituma, waache ubisho, waache kucheza na majukwaa. Wachezaji wetu acheni kucheza na majukwaa. Leo unaangalia Yanga alikuwa anapigwa, wanapambana, wanachomoa, wanapambana, wamechomoa hadi wanapata pointi 3. Ilikuwa sio kitu rahisi.
Kesho mna mzigo pale Misri, vipi? Mnautua au mnaondoka nao?
Ile imeisha. Game ya Misri imeisha. Yaani nadhani hata sasa hivi Simba wanajiandaa na mechi zijazo. So ile ishaisha.
Ile game akipa Yanga unadhani wangeweza kutoboa?
Al Ahly anavyocheza hapa kwa Mkapa na Yanga hii, wewe angekufa goli kibao. Mimi nawaambia quality ya Yanga ina uwezo wa kumfunga Al Ahly nje ndani.
Bwana.
Hatari.
Shukrani sana bwana.
Haina mbaya.